Baba yako amekujaza mzee Mangushi maneno ya ajabu ili uweze kunichukia mimi. Lakini mimi ni mama yako. Mimi nimekulea tangu mdogo mpaka umefika umri huo. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe mwanangu na kukujali.
Unapokwenda kukitupa kitakuwa kitarudi na matatizo tena.
Kurudi hakirudi shehe, nimekitupa kwenye maji hivi ninavyokuambia, kishamaliza makorongo.
Nakuambia mimi, ulitakiwa ungenishirikisha mimi ili mimi nijue cha kufanya.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Swali jibu unalo. Mimi mdogo.
Mdogo wewe umezaliwa tumbo moja na mamake?
Oh, jibu unalo mwenyewe.
Na kuuliza umezaliwa tumbo moja na mama yake? Wewe si malaya tu.
Mzee Mangushi, malaya sio malaya. Naomba nikwambie kitu. Mimi ndio mmiliki wa nyumba hii. Kivyo vyote vile unafikiria wewe. Sawa? Kwanza, mali zote za humu ndani ziko mikononi kwangu.
Wewe sio mmiliki kama, ni kama lakini sio mmiliki.
Ndio ninakwambiaje sasa mzee? Tusipotezane muda hapa, sawa eh? Sasa yote nakusanya mimi.
Unachekesha.
Uweze kuipata hati mapema sana.
Wewe una hati wewe?
Sasa ndo nakwambia umechelewa ndugu yangu.
Wewe una hati ya nyumba? Ah, wapi? Umewakuta watoto wapo, wamekulelea, umekuwa hivyo. Leo wewe unaweka kipingamizi eti Banjo hao. Wewe una mamlaka ya kumzuia Banjo asioe.
Ni nani?
Na nakwambia hapa hukai na hapa utaondoka.
Wewe mzee. Mzee Mangushi. Yaani wewe ndio utakayeondoka hapa na watoto wako, mimi nabaki.
Kitaka aibu itakuja kukumbua mbele ya watoto.
Ndio nakwambia hivi, umeshachelewa.
Ah, kama nimechelewa mimi nitafika.
Umesikia?
Nakwambia nitafika na mimi ninaondoka. Na nakwambia ataoa.
Umeshachelewa. Nenda bwana, usipige kelele hapa mimi.
Wapi wewe?
Ebo.
Huku wewe.
Watoto watoto kuoa kuoa. Ataoa mwanamke ninayemtaka mimi, sio unayemtaka wewe. Wewe una wazimu nini? Usinivuruge hapa. Ebo. Niache mimi starehe na raha zangu bwana. Watoto watoto. Panya ana mtoto.
Wapi sasa nende?
Kule pale.
Wewe si uende, wewe si ndio uliokiweka.
Sio hapo.
Sasa mbona hamna kitu hapo?
Hamna.
Sasa unamkasirikia nani?
Sasa niliweka hapo hamna.
Sasa kama kuweka umeweka yeye, hamna. Sasa hamna unaniambia mimi ndio niloweka hapa.
Sijui sasa.
Mwanamke una matatizo sana. Mimi wewe una matatizo. Ah, shika sasa.
Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 dunia.
Sasa umerudi kwa mtoto wako. Samahani sana nakuomba. Mwanzo na mwisho leo. Na nikikuona nyumbani kwangu pale, Yaani hizo fito zako hizo nitazivunja pale nyumbani kwangu marufuku. Tena ukome. Sijui unanielewa?
Nisikilize mama, eh? Alafu sio mama, ni kigoli mwenzangu tu. Eti nimetembea na mumeo, sasa hivi naenda kutembea na mwanangu. Niliwezaje kutembea na baba au kumlea baba nikashindwa kumlea mtoto?
Aha.
Sasa nisikilize. Sitaki kelele. Hapa nilipo unanipotezea muda. Ongea point niweze kuondoka.
Sasa sikiliza nikwambie. Tabia ile ya kuja nyumbani kwangu kumfuata mwanangu marufuku. Kama uliweza kwa mume wangu ukamchukua ukakaa naye ukazaa naye, sasa hivi unataka kurudi kwa mwanangu. Nikuone nyumbani kwangu unaleta fito zako pale, utanitambua.
Fatuma, wewe ndo nimekupenda, wewe ndo nakupenda, wewe ndo nakuhitaji Fatuma.
Nakuamini.
Kweli. Ona nilembulia sasa.
Odi.
Karibu.
Asante bwana. Mkuta mama.
Ametoka. Ametoka. Amekwenda kwenye vikoba huko. Si unajua tena hawa mama zetu wana vikoba. Akija tumwambie.
Bwana wewe mwambie tu Meka alikuja.
Eti.
Eh.
Haya, hamna shida.
Ah, poa.
Karibu bwana.
Ah, fresh.
Haya.
Angalia mke wangu. Umeona?
Haya mengine. Haya. Mume wangu, haya mengine. Haiwezekani kutoka kule mpaka hapa na nikafanya shughuli. Haya basi kichukue. Kichukue kile pale tupeleke ndani.
Hivyo una akili wewe. Mimi ningechukua kupeleka wapi?
Sasa kwa nini mume wangu? Lakini mume wangu si chungu chako hicho.
Chungu chako ule kule babu kakipeleka kule.
Sasa mume wangu chungu kimekuja chenye bado tu ukiacha hapo hapo. Kichukue twende tukirudisha huko Iringa ulikosema. Au shida yako mimi ni chizi?
Uwe chizi vipi sasa?
Kwa hiyo yako mimi niwe mwevu, si hivyo?
Ah, mimi sikichukui.
Mume wangu, huna nia nzuri na mimi. Lakini nishakujua.
Kakileta nani?
Mimi nishakujua. Mimi nahisi unataka kuwa mwanamke mwingine. Unanitafutia sababu tu hadi kwamba mimi nikiwa chizi wewe ukaoe. Sawa, nenda kaoe. Kaoe, mimi nimekuruhusu kaoe, lakini nitakuwa chizi kwa ajili yako. Asante mume wangu.
Hivi una akili huyu?
Vipi Naji?
Karibu.
Fresh, uko poa?
Nipo poa, za wewe?
Unaona huko?
Nipo. Karibu bwana.
Shafika hapa ndo fresh. Unajua?
Twende bwana huko nyumbani.
Kwa sababu hata maongezi yangu yanapendeza hapa hapa tukiwa wawili.
Jamani.
Naji. Mimi nina shida.
Okay basi nyumbani.
Wapo?
Wapo jamani.
Haina shida.
Wewe nawe.
Kweli kabisa. Mimi nahisi issue unataka kuongea na wewe haina haja sana ya kukutania nyumbani.
Haya, niambie.
Naji ndugu yangu. Mimi naishi nataka nikupe. Na kijana mmoja hivi ananifatafata sana katika anga zangu. Sasa nataka nimsogeze kidogo ili akutane na hichi chuo.
Tuwe mambo yako wewe.
Sasa nikawa nimejifikiria ni rafiki yangu gani anaweza akalifiti ile. Kaja kufikiria ni wewe uko fresh.
Mke wangu. Mke wangu. Kuna jambo nataka unishauri mke wangu. Mke wangu, mimi nyumba sasa hivi sielewi kabisa. Haya makaka yanayotokea sasa hivi kwa kweli mimi yananichanganya mke wangu. Mimi kwa kweli siwezi, nimeshindwa.
Hivi mume wangu, hizo pombe utaacha lini? Sababu kila siku wewe una matatizo mapya. Mara leo hiki, mara uko hivi. Au unafikiri kwamba sikuoni hali yako uliokuwa nayo? Wewe haukuwa hivyo mume wangu. Kwa nini unakuwa hivyo? Halafu sasa tatizo moja mume wangu. Hushauriki. Hupendi ushauri. Humu ndani tuko wewe na mimi. Lakini kila unalipata nyamaza kimya. Nani atakaye kushauri? Unataka kushauri na nani wewe?
Juzi nimekwenda chooni, nimekwenda kuoga. Nimeweka ndoo. Nakuta ile ndoo maji yote yamegeuka damu. Jana nimelala nakuta nimewekwa chini. Sasa hali mimi mke wangu inanichanganya sana. Nilichoamua mimi bora nirudi kijijini tu mke wangu. Kwanza moja si ujinga, mimi nitarudi kijijini tu mke wangu.
Unasemaje?
Mimi bora nirudi kijijini tu.
Hivi mume wangu, kijijini unakuchukulia rahisi rahisi tu. Kirahisi kabisa. Umesota mjini hapa miaka kibao. Umejenga nyumba, umeoa mke, leo natoka hapa eti urudi kijijini. Haya, niambie utakaporudi kule mimi nabaki na nani hapa? Au na mimi niondoke basi turudi kijijini. Tuache hii nyumba ikae kama boma humu ndani. Tunatengeneza tunaharibu.
Huo mchongo umekaaje kwanza? Maana nishaanza kuwashawashwa. Kama unavyonijua tena.
Nikupe kitu? Nikwambie mchongo umekaaje? Nitakwambia mchezo ukiwa unakaribia kuisha. Sema tu kikubwa, naomba fanya ufanyavyo, yani wasiliana naye hata mkutane ili mimi tulimalize hilo.
Hai.
Lakini huyo mvulana unaosema na nifatafata sana, naomba nikupe kazi wewe ili wasiliana naye, umpange unapoweza, ukikutana naye tutakuwa tushalimaliza hilo. Lazima si unajua eh?
Sogeza. Okay.
Lakini mimi nahisi si unamfahamu, si umfahamu. Huyo kijana anaitwa Meka. Kembamba hivi. Mpiga picha fulani mwembamba hivi. Anapenda kuvaa kepo.
Piga picha. Na mfano mimi yule Juma tunamtumiaga tu siku zote basi.
Yule achana naye. Huyo mvulana anaitwa Meka. Kama akali kakashiba hivi kale.
Au sijampata.
Sasa basi haina shida.
Huyo bado.
Kwa sababu nahitaji uifanye kazi na wewe ndio nimekuaminia. Naomba simu yako nikupe namba yake.
Yes.
Nahisi kumpata
Hapo ndo umenena hapo. Mitoka lini kaferi kwenye mishe kama hizo?
hapo sasa. Yeah.
Tegemea mazuri. Ni save kabisa. Anaitwa nani?
Anaitwa Meka, mpiga picha.
Okay.
Na kuaminia.
Sasa Feti, usijali kuhusu hilo.
Eti.
Niachie mimi.
Aha. Hilo tena.
Nakupa siku tu. Kama sio leo kesho.
Basi haina shida.
Basi fresh bwana Feti, leo umekataa kufika nyumbani.
Ah, si unajua issue zenyewe hizi simple simple za hapa na pale ndani sio lazima, lakini si wapo.
Wapo.
Haina shida, mimi nikuache.
Ah, basi mimi sikusindikizi bwana.
Usijali.
Basi fresh.
Haya poa.
Karibu bwana.
Haya.
Haya.
Sasa mke wangu, wewe unapozidi kunilaumu ndio unazidi kunichanganya. Umeelewa? Wewe nimekuita hapa ili unishauri.
Mume wangu, unanisumbua kichwa mume wangu. Sisi hivi unafahamu kwamba upendo wangu kwako mimi umezidi, si ati? Maana kila utakachokifanya kizuri, kibaya, mimi navumilia tu mume wangu. Lakini sawa. Upendo niliokuwa nao siwezi kuutelekeza kwa vitu vya ajabu kama hivyo. Japo sivijui na siamini kama kweli hivyo vitu vipo. Ila ushauri wangu, kama leo naamini mume wangu umeona umuhimu wa mimi mke wako. Mume wangu, tuko pamoja kwenye shida hata na raha. Labda mimi kwa mawazo yangu ya haraka haraka, kuna mtu ambaye namuhisi huenda ikawa labda akatusaidia. Hivi yule baba wa pale bondeni pale ng'ambo, ukishuka tu ile bonde la kwenda shambani kwetu kule, hapa pembezoni hapa kuna mji huko pale ambao una nyumba za majani, unapafahamu vizuri?
Maanisha yule mzee mnene ambaye pale kuna korongo, kuna mji mkono wa kushoto hapo.
Huyo huyo mnene mrefu, unampata vizuri eh?
Wewe unamfahamu.
Sasa si mara ya kwanza wala ya pili nasikia sifa zake, japo sijawahi kumfuatilia kujua kwamba kinachoongeleka kinaweza kikatusaidia, ila yule anaweza akatusaidia.
Una imani atatusaidia mke wangu yule?
Mume wangu, mgonjwa siku zote hachagui dawa. Hapa tulipo hatujui A wala Z. Cha kufanya twende tumuendee, tumueleze shida yetu.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, ati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama.